Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Neno Mswahili ikiwemo ni mtu ambaye anaishi katika pwani ya Afrika Mashariki. Mswahili pia anamaanisha mtu mwenye kuongea lugha ya Kiswahili, Muislamu, lakini mtu ambaye anapenda mambo ya kishirikina kweli. Pitia katika kamusi fasihi kabisa ya Kiswahili utaona maana nyingi kabisa, hasa maana tano za neno Mswahili. Nipo na Kay Mziwanda, Mswahili hasa hutumia lugha ya Kiswahili kuongea mambo mazuri kabisa, lakini hata kunadi kile ambacho anakiongea. Ni Talwata na Abdulaziz Kontawa. K, kwema.
Kwema.
Bwana, ukiachana kumuita tu Kay Mziwanda kwamba ni shabiki wa Simba Sports. Chao basi K, mbona hutaki kuja? Umeenda kwenda kupeleka kwenye mambo mazuri.
Nakuangalia kwa sababu hujanipa heshima, hujanipa heshima yangu.
Unaniangalia naenda wapi? Nataka nikupe sasa.
Nipe heshima yangu.
Msemaji K bwana ana cheo kipya. Msemaji wa Fountain Gate Schools.
Yeah.
Msemaji ambaye anafanya kazi kwenye taasisi kubwa iliyopo makao makuu ya nchi ya Tanzania, matajiri wa soka Fountain Gate.
Kabisa. Matajiri wa matajiri.
Hongera kwa cheo hiki.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, asante. Asante kwa wale wote ambao wamenipongeza. Najisikia fahari kubwa, najisikia furaha, najisikia mwenye bahati kubwa, ila watu wanasema wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Mungu anatenda kwa kila mja wake kumpa kile ambacho anastahili kwa wakati sahihi. Now I feel proud kufanya kazi na Fountain Gate, Presence Fountain Gate Academy, Fountain Gate football kwa maana ya upande wa kwa wanaume. So ukisema tu, usiseme tu msemaji, sema semaji la makao makuu ya nchi. Wasemaji ni wengi. Kuna msemaji wa kafu afu kuna semaji la makao makuu ya nchi. I feel proud kufanya kazi na taasisi kubwa ambayo licha tu ya kujua kwamba mfanyakazi ambaye tunakwenda kumwajiri kwenye taasisi yetu ni shabiki mkubwa wa Simba, lakini wao waliangalia weledi, waliangalia je, Mziwanda anaweza kutupa kitu gani? Na mimi siwezi kuiangusha taasisi yangu. Mimi ni mwajiliwa halali, ni msemaji halali, ni semaji pekee ambalo linatokea makao makuu ya nchi, matajiri wa soka Fountain Gate Academic, kwa maana ya kwamba soka burudani.
K, huku Simba tukusahau huku, tusikuone tena huku kwa sababu huku kwa matajiri hawa, ama Simba unapiga miguu yote miwili.
Yeah. Shida iko pale pale, shida iko pale pale.
Utaendelea kuwa kera.
Kama kuna watu wanahisi kuna jambo limewaondokea, labda niwakumbushe tu tabu iko pale pale. Kwenye muda wa kuifanya kazi yangu kama semaji la makao makuu ya nchi, nitaifanya tena, nitaifanya nikiwa na furaha zote. Sitajali nini ambacho kitatokea. Nipo kwenye hii kazi kwa mara ya kwanza nimejisikia hali ya tofauti, kwa maana yale mapokezi baada ya kuposti posti yangu ya kwamba sasa nimesindikwa rasmi kuwa semaji la makao makuu ya nchi, semaji la matajiri wa soka Fountain Academic toka jijini Dodoma, toka makao makuu ya nchi Dodoma, ambako ukiachiana na utajiri wa zabibu basi wapo matajiri wa soka ambao ni namba moja tu na tuna enjoy.
Ukienda Dodoma uniletee zabibu.
Karibu sana. Lipo, na hata ukitaka kupata utamu wa soka la wanawake, karibu Academic yetu, utapata kila aina ya soka, kwa sababu usicheke, tuko vizuri, tuko vizuri.
Dodoma. Maisha yana spidi bwana.
Of course maisha yanaenda ofisini. Muda si rafiki, muda si rafiki.
K, uliniambia katika maisha yako vitu vingi ambavyo vinatokea hujavipanga kabisa,
Yeah. Exact. Na sikuwahi kuwaza kwenye maisha yangu kwanza nitafikia hii level ambayo nipo sasa hivi. Ndio maana nimekwambia wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Mimi nilikuwa nikizungumzia Simba kwa mapenzi yangu tu, lakini the end of the day Simba imenipa umaarufu mkubwa mpaka leo. Umaarufu huu umepelekea mimi wenyewe wanasema dili nono, na nimesaini mkataba mzuri kweli kweli, na niwakumbushe kabisa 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 kwenye masuala ya soka kabisa sikuwahi kusaini, na niwakumbushe kwamba tunapozungumzia matajiri wa soka tunazungumzia kwa upana zaidi.
ambao hujawahi kusaini hapo kabla.
Timu pekee ambayo unajua sisi kwanza tuna basi letu. Yani timu yenyewe, timu ya wanawake ina basi lao, sio Costa, ina basi lao lenye hadhi.
K, ndio umeanza kazi tayari.
Kazi bado inaanza mapema.
Kwanza tuongelee na Simba K, tuongelee na Simba bwana.
Yeah. Sawa, tutazungumzia na Simba.
Kwanza sawa, piga kazi.
Yeah, Simba tutazungumza, lakini sasa hivi acha tuzungumzie kazi ambayo imenifanya sasa hivi usije ukanishangaa kesho na kesho kutwa nikakwambia niko sheli naweka mafuta.
Yaani Aje?
Usije ukanishangaa, ni kwa sababu tu niko kwa matajiri wa soka Tanzania, matajiri ambao wana kila hadhi na thamani. Nao tupo kwenye harakati za usajili. Unajua timu pekee ambayo tayari imeshamaliza usajili. Tuna vyuma vya kutoka nje na tuna vyuma vya Tanzania. Na ndio maana tunawauliza TFF ligi yaanza lini? Tuna usongo kwa sababu mwaka jana tumemaliza ligi tukiwa nafasi ya pili, mwaka huu tunalitaka kombe. Kwa hiyo wajipange ligi kuu ya wanawake. Mwaka jana walimaliza, Simba walichukua ubingwa. Sasa tunataka tukata ule utepe. Isionekane kwamba mbona kama ligi kama ili kombe ni la Simba Queen. Tunataka tukata ule utepe. Tuwaonyeshe ni kwa namna gani, na ndio maana tumesajili kweli kweli. Yaani kama kuna watu wame lose control, wamejisaulisha, waambieni waamke usingizini. Fountain Gate Princess tumesajili kweli kweli. Ligi daraja la kwanza tunakwenda kuwasha moto. Matarajio yetu ni mawili. Kwanza kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya wanawake Tanzania kabisa.
Ya wanawake Tanzania, ha?
Lakini ya pili
Ambao ubingwa mtetezi ni mnyama Simba.
ni Simba kabisa, wasijisaulishe, na tunataka tumvue ubingwa hata amini macho yake.
Asijisaulishe kwamba mpo.
Umenielewa? Kwa hiyo tuko vizuri, tumejipanga kwenye kila engo.
Hata mimi
Macho yao tunataka tukate utepe, tuwaambie kwamba tumesajili kwa ajili yao, kwamba ubingwa sasa hivi sio kila mwaka anachukua yeye tu. Ili kombe la kwetu wote, hii ligi tunashiriki wote. Kwa hiyo isiwe ikawa imeonekana kama ligi ni ya mtu mmoja.
ligi sio Simba Queens.
Na ndio maana tumesajili kweli kweli. Si tumesajili watu wa nje, watu kweli kweli. Na kuanzia jana tumeanza kuposti wachezaji ambao tumesha wasajili, tumeshaanza kuwapa utambulisho na tumesajili watu kweli kweli. Kuna mtoto mmoja pale Princess, Fountain Princess anaitwa Winifrida. Aliwatandika Yanga Princess goli hizi Yani alipiga hat-trick.
Tatu.
Na tuna wakina Winifrida kama hawa.
Watatu.
Sasa magolikipa wakae vizuri, wajipange kweli kweli. Waanze kufanya mazoezi ya mbavu maana zitanyooshwa. Tuko vizuri. Kwa hiyo jambo kubwa ni kwamba tunawauliza TFF watuambie ligi inaanza lini ya wanawake, kwa sababu tuna malengo makubwa, lakini pia ndio timu pekee ambayo pia tuna uwanja wetu. Tuna pitch yetu ya nyumbani. Tunajidai, tuna home of Princess iko Dodoma pale. Mechi za nyumbani tunacheza pale, mazoezi tunacheza pale. Ukitoa Simba kwa uwanja Bunju pale, sisi ndio tunaofuata, tuna uwanja wetu. Tunafanya mazoezi na kama unajua timu yako haina uwanja, nyie kaeni mkijua ni wahenga. Kama unajua kwamba timu yako inakodisha uwanja wa kufanya mazoezi, nyie bado ni wahenga.
Ni wahenga.
Matajiri wanazungumza wa soka.
Sawa tajiri, tumezungumza sana kuhusu Fountain Gate na mashallah mimi nakupongeza na kutakia kila la heri katika utendaji wako.
Asante sana.
Sawa, tuzungumze pia kuhusu mnyama. Huku umeniambia utakuwepo, utakuwa na dosea dosea hivi.
Shida iko pale pale.
Shida iko pale pale. Amesajiliwa Moses Phiri. E bwana, ni miongoni mwa wachezaji ambao wametrendi sana kwenye mitandao ya kijamii, kwenye magazeti yameandikwa sana. Na kumbukumbu iliyopita ni mechi yao dhidi ya Watani. Alionekana akiwatesa tesa kidogo hivi Watani. Niambie, faraja kiasi gani kumpokea mchezaji kama huyo?
Kwanza hongera kwa uongozi wetu umefanya.